Yaani Juma sio mtu mzuri. Juma kaamua kubadilishia gia angani. Juma amemsapoti mwezie, hali imebadilika, yani kabadilishia gia angani. Juma sio mtu mzuri kabisa. Yaani usiombe ukaambiwa ripoti kituo cha polisi, nenda ukatoe maelezo. Sio jambo dogo hivyo kama mnavyofikiria. Hiyo ni kesi. Hamnaga jambo dogo polisi. Ukishaambiwa ripoti kituo cha polisi utoe maelezo, ujue ni jambo kubwa. Alafu isitoshe, ukiona mheshimiwa waziri mkuu anatoa kauli, kauli yake ni sheria. Kauli ya waziri mkuu ni sheria. Yaani akitoa tamko ujue tayari imepita hiyo. Hiyo ni sheria. Aristote. Nazingatia neno ya waziri mkuu, anakwambia hatumjui. Hebu sema hatumjui. Waziri mkuu asema hatumjui. Zingatia kauli ya mheshimiwa waziri mkuu.
Ebana, mchango wa kwake Niffer sasa katika usiku wa jana mzima mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, watu wakaanza kuripoti akaunti yake. Katika siku hii ya leo basi imetokea sintofahamu katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata waziri mkuu ameweza basi kuagiza kwamba mwanamke huyu ambaye ni mfanyabiashara basi aweze kwenda kufika katika sehemu ya kituo chochote cha polisi, na tayari inavyosemekana mpaka kwa hivi sasa polisi wameshamchukua mwanamke huyu na kuweza basi kutaka kuchukua maelezo juu ya fedha ambazo amezikusanya, fedha alizozikusanya katika kipindi hichi chote, na kuweza basi kufuatilia, je, ni kiasi gani ambacho fedha hizo zimetumika na kwa nini amekusanya, kwa kibali kipi, kwa sababu yote hayo yalikuwepo ndani ya au ilikuwepo chini ya serikali ya awamu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa je, yeye alichukua hayo maamuzi, yeye ni nani, kwa sababu gani na kwa nini? Je, ukusanyaji wake wa fedha nani anaojua? Na kwa hivi sasa nani ambaye ameshikilia pesa hizo? Ni maelezo yanayohitajika na maelezo ya kina, kwa sababu yote yatakayofanyika chini ya serikali basi serikali inapaswa itambue. Basi bana, yote yatakayojiri mimi nitakusogezea hapa. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.